Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimia wote katika jina la Yesu. Sisi wanawake tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi, ametupa neema, ametupa kibali siku ya leo katika wiki yetu hii ya mwanamke. Sisi wanawake wa FPCT kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 huwa tuna wiki ya mwanamke. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ya leo ni kuwatembelea wenye shida mbalimbali. Lakini sisi kanisa letu la mission yetu ya Singida tumeona ni vyema kuja kuwatembelea wanawake wenzetu walioko gerezani. Hivyo tumefika hapa gerezani, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali pia. Serikali wametupokea vizuri, wametupokea vizuri maaskari. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tumelisema neno la Mungu, tumewatia moyo wanawake wenzetu walioko hapa gerezani, wamefurahi kabisa. Lakini pia tuliwaletea zawadi. Tumewapa zawadi nzuri za taulo za kike, lakini mafuta, lakini pia sabuni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu wamepokea kwa furaha, kwa upendo kabisa na wameshukuru. Tumewawekea kifurushi ili waendelee kuangalia vitu mbalimbali, taarifa habari. Lakini hatutaacha kupeleka salamu zetu kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia. Kwa kweli tunashukuru sana Mama Samia kwa sababu ingekuwa yeye ameweka misimamo, amekataza, hata sisi leo tusingekuwepo hapa gerezani. Lakini kwa sababu ameweka, ni vizuri kusalimiana, kutiana moyo. Kwa kweli hata sisi leo tukawepo hapa magereza, tukawasalimia, wakatupokea. Mama Samia, Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie, uendelee mbele, maana wewe ni mama, unatulea sisi watoto wako. Barikiwe sana. Tumekuwa na wanawake wazuri, tumekuwa na watu wengi, tunamfurahia Mungu kwa sababu wanawake wameitika. Neno la Mungu linasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kwa kweli nimeliona jeshi katika misheni ya Singida, wanawake wametoka wengi, wamekuja kuwatia moyo wanawake wenzao. Yote katika yote, sina la kusema, sifa na utukufu ninamrudishia Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini kesho tunaendelea na semina. Kilele chetu itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 21 tutamaliza. Nikukaribishe wewe mwanamke mahali popote ulipo. Karibu sana, tuendelee kumtafuta Mungu. Neno la Mungu linasema tumtafute maadamu anapatikana. Karibuni sana katika jina la Yesu na Mungu awabariki.